Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wakenya wamehimizwa kutafuta njia mbadala kufuatia kufungwa kwa barabara jijini Nairobi kuanzia Jumatatu. Barabara nne zitafungwa huku Wizara ya Usalama ikiahidi mikakati kabambe ya usalama kwa kongamano hilo linalotazamiwa kuwa na zaidi ya wajumbe 12,000 kati ya mwezi Septemba ambao ndio huu tarehe 4 hadi tarehe 9. Mwanahabari wetu Helen Aura na maelezo zaidi.
Ni maandalizi kemkem yanayoendelea katika jumba la KICC kabla ya kongamano la Afrika la mabadiliko ya tabia nchi. Kamanda wa polisi Nairobi anasema usalama utakuwa wa kuigwa.
I just want to assure both the participants, the delegates, and the entire general public that the entire city of Nairobi is covered or have enough deployment to secure and to provide security to any of the persons that will be visiting Nairobi City. In that case, therefore, you are free to interact and do business within Nairobi because of security assurance.
Wajumbe wote watahitajika kutumia kitambulisho rasmi kila dakika. Barabara zitakazofungwa ni Taifa, Harambee Avenue na ile ya Bunge.
Those who are designated or they have been given the documents relevant for the summit will be able to attend or access the red zone. So that should be in a clear understanding that the red zone is meant for the summit, and those delegates will be having their credentials that meets the requirements of this particular summit.
Baadhi ya wajumbe wameanza kuwasili Nairobi tayari kwa ufunguzi wa kongamano la Jumatatu. Wajumbe 12,000 kutoka zaidi ya mataifa 50 wanatarajiwa kikaoni kati ya Jumatatu Septemba tarehe 4 na Ijumaa Septemba tarehe 8. Kauli mbiu ya kongamano hilo ni kukuza mazingira thabiti na ufadhili wa ajenda za mabadiliko tabia nchi kwa manufaa ya Afrika na dunia nzima. Haya yanajiri wakati nchi nyingi za Afrika zinapambana na changamoto hususan za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame, mafuriko na viwango vya juu vya joto. Je, tumaini la Afrika kupata ufadhili zaidi kujistiri litatimia? Helen Aura, NTV.
Na basi mtazamaji.